Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza kumgundua mwanachama wao ambaye alikuwa ni miongoni mwa walinzi wa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa, na ni miongoni mwa watu wanaovujisha siri zao sanjari na kupangwa kwa njama ya mauaji ya kiongozi huyo. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Chadema wametoa tamko hilo baada ya kugundua mawasiliano yaliyokuwa yanafanywa kati ya mlinzi huyo Halidi Kangezi na kiongozi mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM yaliyokuwa na lengo la kutoa siri za ndani ya chama hicho. Uongozi wa Chadema baada ya kubaini hilo tayari wamemfikisha polisi Kangezi huku wakishikilia simu zake na uchunguzi zaidi. Na hapa mjumbe wa kamati na mshauri wa usalama wa chama hicho Mabere Marando anaeleza hali ilivyo.
Tumegundua wataalamu wetu wamefanikiwa kuingia kitaalamu kwenye simu zake, wakagundua kwamba amepiga simu kwa saa 2, saa 3 mfululizo. Tulipoangalia kwenye rekodi zetu tutakuta kwamba siku hizo na saa hizo zilikuwa ni siku za vikao vya chama. Kwa kuwa kuna tukio juu ya mambo ya mauaji na kwa kuwa tumeona tunafanyiwa ujasusi na chombo chetu wenyewe cha usalama wa taifa ambacho kinapaswa kutulinda, tumeona lazima hili swala tulikabidhi polisi.
Marando amesema wapo katika hatua za mwisho kufikisha kesi hiyo polisi, huku akiahidi wana ushahidi wa kutosha juu ya tuhuma zote zinazomkabili mlinzi huyo wa zamani wa Dr. Slaa.
Mangula na maafisa wengine wa usalama wa taifa ambao tuna majina yao hapa na namba zao za simu, na hatuwezi kuwataja hawa maafisa kwa sababu hili swala la kipolisi tumewakabidhi polisi wafanyie kazi. Lakini ndugu Mangula tumemtaja makusudi kwa sababu yeye ni mwanasiasa mwenzetu, hatuwezi kumlinda katika statement kama hii, lazima tumtaje katika kueleza jinsi CCM inavyotuhujumu, kwa sababu sisi wataalamu wetu kwa ujuzi wao ambao wamesomea, ambao mimi huwa natumia simu tu kama kawaida, lakini kumbe wataalamu wao wakufungua hii simu, kuingia kwenye line hiyo na kugundua mengine ambayo sisi hatuwezi kujua.
Chadema mara kadhaa imekuwa ikilalamikiwa kuhujumiwa kwa kupandikiziwa baadhi ya watu kutoka vyama vingine, lengo likiwa ni kuvunja nguvu walizonazo na hatimaye chama hicho kiweze kufa kabisa. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.